Hello?
Hello.
Yes, mimi si unajua jina langu?
Yes, unaitwa Boniface Mwangi.
Ehe, so nimefanya nini?
Kuna mtu anaitwa Vincent Mwanza alichukua loan akatuachia hiyo namba kama emergency contact.
Eh. Eh.
Si ati alichukua na namba yako, alituachia kama emergency contact. Tusipompata tunakupigia wewe.
Sasa amekufa ama ako hai?
Si yako hayo obvious.
Kama ni emergency, sasa hiyo si emergency kama ako hai, msimpigie.
Kwani mtu amechukua loan ashiki simu, ndo maana tumekupigia umpitishie ujumbe amalize akamilishe loan zash.
Na ukimpatia loan huku niuliza mimi, ulinipigia huku niuliza.
Simple. Jue hii ni app, sikia, sikia Boniface, hii ni app na detect numbers anazitoa kwa phone book yake, ndio akituwekea hapa.
Eh. Ehe.
So sisi hakuna, hatuwezi kupigia simu ati mtu anachukua loan, unaona? Hii ni namba
Akosa kulipa basi usinipigie. Kama amekosa kulipa usinipigie ba.
ashakosa kulipe, ashakosa kulipa.
Usinipigie juu huku ni, mimi si guarantor wake, hata simjui.
Sasa utapigiwa tu simu mpaka siku atalipa. Hiyo simu yako utatumia.
Na hii ni kampuni gani?
Sasa wewe unakuelezea, hutaki kusikia. Ungeniambia tu nipatie namba yake niangalie kama kwa phone book yangu. Maybe ni mtu wa biashara, mmekuwa mkifanya naye biashara.
Hii ni kampuni gani nanipigia simu?
Zash.
Zash ni nini? Ni gari?
Umeuliza ni kampuni gani? Sasa unaniambia ni gari. Wacha madharau mwanaume. Ambia Vincent alipe loan.
Sijui Vincent ni nani.
Si ungeniuliza hata namba yake. Sasa mbona unaanza tu kurusha maneno hata hujauliza namba yake?
Umeniambia, umenipigia simu mara ya kwanza.
Nimekuambia hii namba alitoa kwa phone book yako. Phone book yake.
Umenipigia simu mara ya kwanza ukaniambia ambia mtu alipe loan. Mimi sijui ni nani. Ukimpatia loan kuniongelesha au kuniuliza.
Na nimekuambia sisi hatuwezi kuuliza, hii ni app. Hatuwezi kuuliza tunakupigia simu tunataka kuuliza ati Vincent anachukua.
Basi akikosa kulipa usiniulize basi. Akikosa kulipa usiniulize, hatujuani.
Hata tutaona nani mwerevu hapa.
Haya, sawa sawa. Tutaona nani mwerevu.